Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 ni mwiba kwa afya ya akili ya vijana na watoto. Siku ya Walimu Duniani, UNESCO na wadau wahimiza serikali kuwapa kipaumbele walimu katika kurejesha elimu mahali pake. Na katika mashinani tutabisha hodi nchini Kenya kuangazia umuhimu wa mifumo ya chakula kwa lishe ya watoto. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Watoto na vijana watasalia na madhara ya ugonjwa wa korona au COVID-19 kwa afya zao za akili na kimwili kwa miaka mingi ijayo, imesema ripoti mpya ya hali ya watoto duniani iliyotolewa leo jijini New York, Marekani na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF. Maelezo zaidi anayo John Kibego.
Salama daholo tompoko.
Hamjambo, sote tumepata msongo wakati huu wa COVID-19.
Betsaka tsika ny mikorotam-piainana izao Covid izao.
Ndivyo asemavyo mtoto Lova Ana maarufu katika mitandao ya kijamii nchini Madagascar, akisalimu na kisha anaeleza mambo muhimu aliyofanya wakati wa vizuizi vya janga la COVID-19 ili kulinda afya ya akili.
Torohevitra dimy no omeko antsika ahafahantsika milamin-tsaina mandritra ny fihibohana. Zay zao nandritra ny fihibohana, manao Uno na manao sary na miaraka manao goûter amin'ny neny sy ny ankizy.
Lova anasema acheza karata, achora picha, tuliimba na Romeo na pia jioni tulitazama televisheni na baba na mama na watoto wengine.
Na mihirahira miaraka amin'i Romeo.
Mbinu kama za Lova zilihitajika kwa kuwa ripoti ya UNICEF ikipatiwa jina Katika Fikira Zangu, kuendeleza kulinda na kuhudumia afya ya akili ya watoto, inasema hata kabla ya korona watoto na vijana walibeba mzigo wa afya ya akili katika jamii ambazo hazina uwekezaji wa kutosha katika afya hiyo. Ripoti hiyo ikijikita kwa kina katika afya ya akili kwa watoto, vijana na walezi katika karne ya 21, inasema hata kabla ya korona watoto na vijana walibeba mzigo wa matatizo ya afya ya akili bila kuwepo kwa uwekezaji wa kutosha kutatua tatizo hilo. Utafiti wa UNICEF na Gallup katika nchi 21 umebaini kuwa kijana kati ya 1 hadi 5 wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 24 mara nyingi walikuwa na msongo wa mawazo au hawakuwa na hamu ya kufanya kitu chochote. Miezi 18 ya korona ni muda mrefu kwetu sote, hata kwa watoto. Vizuizi vya kutembea vilivyowekwa katika nchi ili kudhibiti korona vimefanya watoto wawe mbali na familia zao, marafiki, madarasa yao, bila kusahau michezo, mambo ambayo ni ya msingi katika ukuaji wa mtoto, amesema Henrietta Fore, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF. Ameongeza kuwa madhara yake ni makubwa na kinachoonekana sasa ni taswira ndogo ya hali halisi, kwa kuwa hata kabla ya korona watoto walikuwa wametishiwa na mzigo wa matatizo ya afya ya akili ambayo hayakushughulikiwa. Fedha zinazotengwa ni kidogo, na pia uhusiano kati ya afya ya akili na ustawi wa baadaye wa watoto nao hautiliwe maanani. Ni kwa mantiki hiyo, ripoti inapendekeza mambo muhimu matatu yafanywe na serikali na sekta binafsi, ikiwemo kuwekeza katika afya ya akili kwa vijana na watoto, kujumuisha hatua za kuchukua katika sekta zote, iwe shuleni, nyumbani au hospitalini, ili kusaidia afya njema ya akili, na pia kuvunja ukimya unaozingira magonjwa ya akili kwa kuondoa unyanyapaa dhidi ya wagonjwa na kuzingatia uzoefu wa watoto na vijana katika suala hilo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF anatamatisha akisema, afya ya akili ni sehemu ya afya ya mwili. Hauwezi kuendelea kuona vinatengeshwa. Kwa muda mrefu katika nchi tajiri na maskini, tumeshuhudia uelewa mdogo au uwekezaji mdogo katika suala hili ambalo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto. Hii lazima ibadilike.
Na sasa tumulike siku ya walimu duniani. Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO na wadau wake linasema ufufuaji wa elimu unaofanikiwa unategemea kuongezeka kwa uwekezaji katika ustawi, mafunzo, ukuzaji wa kitaalamu na hali ya ufanyaji kazi ya walimu milioni 71 ulimwenguni ili kurejea katika hali nzuri baada ya kupotea kwa muda wa masomo kutokana na COVID-19. Taarifa ya Lucy Gogo ina maelezo zaidi.
Huo ndio ujumbe muhimu wa Siku ya Walimu Duniani, siku inayoadhimishwa kila tarehe 5 mwezi Oktoba, mwaka huu ikiwa na kauli mbiu walimu katika kiini cha kupona kwa elimu. Siku hii inatoa wito kwa serikali na jamii ya kimataifa kuzingatia walimu na changamoto zinazoikabili taaluma ya walimu. Katika taarifa ya pamoja, wakuu wa mashirika waandaaji wa maadhimisho ya siku hii ya walimu duniani, mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa La kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la kazi ILO Guy Ryder na katibu mkuu wa shirika la Education International Bwana David Edwards wamesema, leo tunasherehekea kujitolea kwa kipekee na ujasiri wa walimu wote, uwezo wao wa kubadilika na ubunifu katika hali ngumu sana na isiyo na uhakika. Ndio wahusika wakuu wa juhudi za kufufua elimu ulimwenguni na ni muhimu katika kuharakisha maendeleo kuelekea elimu bora iliyojumuishi na yenye usawa kwa kila mwanafunzi katika kila hali. Viongozi hao wameongeza wakisema, sasa ni wakati wa kutambua jukumu la kipekee la walimu na kuwawezesha na mafunzo, ukuzaji wa taaluma, msaada na mazingira ya kazi yanayohitaji kupeleka vipaji au talanta zao. Ufufuaji wa elimu utafanikiwa ikiwa utafanywa kwa mkono na walimu, kuwapa sauti na nafasi ya kushiriki katika kufanya uamuzi. Uvurugwaji elimu uliosababishwa na COVID-19 umeonyesha jukumu muhimu la walimu katika kudumisha mwendelezo wa ujifunzaji. Walimu wamekuwa kiini cha kielimu, kuanzia katika kutumia teknolojia kwa ubunifu hadi kutoa msaada wa kijamii na kihisia kwa wanafunzi wao na kufikia wale walioko katika hatari zaidi ya kurudi nyuma. Pia COVID-19 imeziweka wazi changamoto kubwa zinazoikabili taaluma ya ualimu pamoja na ukosefu wa fursa za maendeleo ya kazi katika ufundishaji mtandaoni na ujifunzaji kwa njia ya masafa. Kuongezeka kwa mzigo wa kazi unaohusishwa na madarasa ya zamu mbili. Kwa mujibu wa utafiti wa UNESCO, asilimia 71 ya nchi zimewapa kipaumbele walimu katika chanjo, lakini ni nchi 19 tu ndio zinazowajumuisha walimu katika chanjo ya kwanza, wakati nchi 59 hazijawapa kipaumbele walimu katika mipango yao ya chanjo.
Punde ni mashinani, na leo tunabisha hodi Kenya kuangazia umuhimu wa mifumo ya chakula kwa lishe ya watoto. Tafadhali baki nami.
Katibu mkuu wa sasa Antonio Guterres alichaguliwa mwaka 2017. Alikuwa wa kwanza kuchaguliwa kupitia mchakato uliohusisha mjadala wa umma na majadiliano.
We need to have more women in governments, in the municipalities, in the administration.
Aliahidi kufanya kazi kwa ajili ya amani, maendeleo, usawa wa kijinsia na mageuzi.
Today's complex challenges can only inspire a humble approach. And this requires the Secretary General to maximize the unique convening power of the UN, to redouble efforts for the surge in diplomacy for peace, to foster trust, build confidence, identify areas of convergence, mediate in good faith, and constantly bring people together.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Kipindi chetu cha redio kinapatikana hapo vile vile. Na sasa tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Sudani Kusini, wakati sasa milio ya risasi inaweza kuwa imepungua katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo, jinamizi la vita vya wenyewe kwa wenyewe bado linawaandama, hasa kwa kuzagaa kwa mabaki ya silaha za vita kama mabomu ya kutegwa ardhini na vifaa vingine vya mlipuko ambavyo kwa mujibu wa ofisi ya Umoja Mataifa inayochukua hatua dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini UNMAS ni tishio la kila siku kwa maisha ya wanawake, watoto na wanaume kwenye maeneo mbalimbali nchini humo. Flora Nducha anaeleza zaidi.
Katika eneo la Ngulere jimboni Equatoria ya Kati, Sudani Kusini, hali ni dhahiri kwamba vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea kwa zaidi ya miaka 10 sasa vimeacha alama na hasa mabaki ya silaha za kivita ikiwemo mabomu ya kutegwa ardhini. Wafanyakazi wa UNMAS wako hapa kwa kampeni maalum ya kukusanya mabaki ya silaha hizo kuanzia mashambani hadi kwenye viwanja vya michezo ili kuhakikishia usalama wa watu wa taifa hili changa zaidi duniani. UNMAS imekuwa hapa Sudani Kusini tangu mwaka 2004 ikisafisha mabaki ya silaha hizo katika eneo lenye kilomita za mraba milioni 45. Na hapa Ngulere wamekuwa wakisafisha mabaki ya silaha hizo kwenye uwanja wa kandanda ambao sasa ni salama kwa watoto kucheza kupitia mradi maalum uitwao Viwanja Salama ambao unaziunganisha jamii kupitia michezo. Rebecca Beliros ni afisa wa programu wa UNMAS.
The Safe Ground Initiative is a 5-year initiative that started in 2019 and ends in 2023.
Mpango wa Viwanja Salama ni mpango wa miaka 5 ambao ulianza mnamo 2019 na unamalizika mnamo 2023.
The thematic area for this initiative, or for this campaign, is to turn minefields into playing fields.
Lengo kubwa la mpango huu au kwa kampeni hii ni kugeuza viwanja vya mabomu kuwa viwanja vya michezo.
So with that said, we see contaminated areas that are in close vicinities to schools or to playgrounds or where children convene, and we clear that contamination.
Baada ya kusema hayo, tunaona maeneo yaliyochafuliwa na mabomu kuwa karibu na shule au viwanja vya michezo au mahali watoto wanapokutana, na tunaondoa uchafu huo.
Kwa wakazi wa eneo hili, kuondolewa kwa mabomu hayo yenye historia ya umwagaji damu kutahakikisha biashara inashamiri, watoto wanastawi na watu wanaweza kuishi bila uoga. Lakini kwa upande wa timu ya UNMAS, huu ni wakati wa kujionea wenyewe matunda ya kazi yao kwa maisha ya jamii ambazo wako hapa kuzilinda.
Na sasa ni mashinani, nampisha Patrick Koja, mkuu wa masuala ya lishe wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya, akizungumzia kwa nini mifumo bora ya chakula ni muhimu kwa mustakabali wa watoto nchini humo.
Among the issues that are relevant for Kenya, the fact that too many children do not have diet.
Miongoni mwa masuala ambayo ni muhimu kwa Kenya ni ukweli kwamba watoto wengi hawana lishe ya kutosha. Ni asilimia 22 tu ya watoto wa umri wa miaka 6 hadi 23 ndio wanaokidhi kiwango cha lishe, ikimaanisha wanaweza kupata kiwango cha chini cha lishe inayohitajika kwa wakati unaopaswa.
Only 22% of children 6 to 23 months have optimal diet, meaning they are meeting the minimum need in terms of frequency, in terms of quality of food. This issue is relevant for Kenya because too often the country faces drought, floods, and as we know that very recently, Kenyans
Na hii ni muhimu kwa Kenya kwa sasa. Mara nyingi nchi hii inakabiliwa na ukame, mafuriko na kama tunavyofahamu hivi karibuni Wakenya wengi wamekuwa wakihofia milo yao kwa sababu ya COVID-19.
their meal,
Tunajua Wakenya wengi wanalazimika kupunguza idadi ya milo ya kila siku na tunatumai hali hii itaisha muda si mrefu.
many people reduce the quantity of meals they have on a day-to-day, and we hope this situation will change very soon.
Shukran Patrick Koja kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.